J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Karibu sana popote pale ulipo. Mimi ni mzima wa afya njema. Naitwa Chris Beda Mwana Januro na nyuma ya kamera ni director Mr. Amani au AP Classic Wear. Karibu sana katika exclusive interview na shabiki kindakindaki wa timu Dar es Salaam Young Africans, si mwingine ni Uchebe wa Yanga. Mambo vipi?
Bwana, mimi niko salama kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuifanya tuweze kufurahia siku ya leo, kwa sababu kwa neema zake ndo tumefika hapa. Bila si neema zake tusingefika hapa. Kwa mimi huwa napenda kusema kwa mazuri aliyotutendea wanadamu ambayo tumeweza kuiona siku ya leo, wote tuseme amen.
Na ulisemaga ndevu zako?
Ndevu zangu ndo zinazowakilisha brand yangu kubwa. Siku zote hiki ndo kinachonipa jeuri na kiburi mjini, kwa sababu ndevu zangu ni gharama sana kuliko klabu ya Makolo pale. Yes.
Bwana, sawa. Mmebakisha mechi 4 au 3 tuseme. Dodoma Namungo, Tanzania Prisons. Nyingine tuweke kando kidogo. Unadhani kuna timu yoyote ambayo pengine unaihofia katika hizi?
Mimi nikitazama katika mechi tatu ambazo tumebaki nazo wana Yanga, tukianzia na game ambayo tutaanza kucheza hapa Dar es Salaam mwezi Mei, tukiwa tunacheza na Namungo FC hapa KMC. Sioni kama Namungo ana nafasi kubwa sana kutuzuia sisi wana Yanga. Endapo ana wachezaji wazuri, yuko kwenye kiwango bora, lakini kwamba kwa sababu Yanga pressure yake kubwa mpaka sasa hivi, mbio zake ni kuhakikisha tunatetea ubingwa mara ya 4 mfululizo, na tunataka ubingwa iwe jua iwe mvua, lazima tuutetee ubingwa. Sasa kama tupo kwenye hizo mbio, sioni kama Namungo anaweza kumzuia Yanga. Lakini pia advantage nyingine tulionayo, hawezi kuja kucheza na pressure ya wanayanga pale KMC. Namungo hawezi kuja kucheza na pressure ya mashabiki wa Yanga pale KMC. Sisi wanayanga tunajua kuanikiza, tunajua kushangilia, tunajua kuzomea timu pinzani. Kwa wanayanga tu sisi wachezaji nambari 12 tuna uwezo wa kuwatoa mchezoni wachezaji wa Namungo. Kwa hiyo anavyokuwa anakuja hapa KMC, tuna 100% kabisa kwamba Namungo anakuja kupoteza hiyo game na sisi tunavuna alama 3 ili kusogeza kutoka kwenye 70 kwenda 73. Lakini pia tunakutana na tutakuwa na safari ya kwenda Mbeya, kwenda kukutana na Tanzania Prison, ambaye Tanzania Prison mpaka sasa hivi yupo kwenye round ile ya playoff. Umenielewa? Sasa kama yuko kwenye round ya playoff, tunaenda sisi wana Yanga, na sisi desturi yetu wana Yanga tunavyoenda pepote mkoani, mkoa wowote tunaoenda kucheza, sisi kama nyumbani huwa tuna desturi ya kujaza uwanja mashabiki kwanza wa Yanga. Sasa kama Dar es Salaam tu peke yake huwa tunasafiri hazipungui kosa 15, 20 mpaka 30 kwenda mikoani. Sasa na hiyo mechi tunaenda tunahakikisha kwamba tunaenda kutafuta alama 3 tuweze kufikisha alama 76 kwenye ligi ili tuweze kujicement vizuri kabisa kuhakikisha tunatetea ubingwa. Tunamwachaje Prison pale? Tunaachaje kutoka wana Dar es Salaam tunaojua kushangilia kwenda kuungana na mikoa ambayo inazunguka pale Mbeya? Kwa mfano kuna watu mashabiki kutoka Dodoma watakuja, mashabiki kutoka Katavi watakuja, Sumbawanga watakuja, kuna mashabiki kutoka Iringa wataenda. Sisi Dar es Salaam ndio siseme. Sisi peke yetu Dar es Salaam hatupungui kosta 20 mpaka 30. Umenielewa? Safari ya kwenda Mbeya, na tumeshaanza hamasa ya kuchangisha fedha za kwenda Mbeya kuhakikisha tunaenda kuhakikisha timu yetu iweze kufanya vizuri na kupata alama 3. Kwa hiyo sioni kwamba Tanzania Prison kama anaweza katuzuia sisi wana Yanga ili kutetea ubingwa wetu wa mara ya 4 mfululizo. Na hata kama ikitokea acheze vizuri kiasi gani, hawezi kumzuia Pacome Zouzoua, Stefan Aziz Ki, Clement Mzize. Tukiwa tunazungumzia hapa katikati, tunakuwa tuna uhakika 100% kabisa. 100% kabisa.
100.
100% kabisa. Dr. Khalid Aucho anakuwa amerejea kwenye umbo namba 8 pale. Anaenda kumaliza namba 6 ile anavunja vunja yote. Sasa sioni kama kuna kiungo chochote ambacho kitaenda kusumbua pale nafasi ya kiungo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tuna uhakika tunaenda kucement vizuri kabisa tukitoka Tanzania, tukitoka Mbeya Kucheza na Tanzania Prison, tunakuwa tunarudi Dar es Salaam, tunaunguruma kweli kweli, tunakuwa tumebakisha alama ngapi?
Alama tatu.
Tatu tu kutangaza ubingwa ambao tunamsubiri Namungo. Sasa Namungo wewe ukimtazama Namungo, nani?
Dodoma Jiji.
Sorry, so Namungo, Dodoma Jiji ambaye sisi tulienda tulimkandika goli 5 raundi ya kwanza.
Dodoma Jiji
Si mnakumbuka? Tulimkandika goli ngapi? Goli 5 pale pale Dodoma Jiji. Anakuja KMC, uwanja ambao tumeutambulisha na tumeshajivunia kwamba ni uwanja wa machinjio. Ukija pale lazima uache damu. Ule uwanja ni wa damu na jasho. Lazima mtu akifika KMC aogope, auhisi kabisa ameingia kwenye gala la moto. Unadhani Dodoma Jiji atapona?
hawezi kupona.
Sisi tuna shida na ubingwa. Tunatangaza ubingwa mwaka huu tukianzia na alama 79. Hizi alama 3 tunamwachia ambaye anatupigia pigia kelele, anatusumbua sumbua, anasema yeye ni mwanaume lakini anakimbia mechi.
Anakimbia?
Anakimbia mechi. Mwanaume akimbii mechi bwana. Mwanaume kanuni.
Ishu kanuni sasa.
Ngoja kwanza. Nikwambia kitu kimoja, uzuri au faida tulionayo sisi wanayanga, kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi, tunajua mpira. Tunajua sheria, kanuni, taratibu. Ndio maana mpaka sasa hivi mwanaume aliyekimbia si ni mwanaume, mimi nahisi yule ni mwanamke. Angekuwa mwanaume asingekimbia mechi. Mwanaume huwezi ukatoroka mwanaume mwenzio ametangaza vita wewe unakimbia. Umenielewa? Huwezi ukakimbia. Ingia kwenye mashindano, ingia kwenye vita, pigana, uone vita yako inakuwaje. Mwisho wa siku sikuna mwamuzi bwana. Vita yote ina mwamuzi. Mwamuzi uone anasemaje, umepigwa au umeshinda.
Siku zote wanasema kwamba saizi timu yoyote ikikubali kuleta timu uwanjani, basi ujue kwamba ina moyo mkubwa sana pale ambapo wanakutana na Dar es Salaam Young Africans. Ni kweli?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, faida ambayo iliyopo kwa Watanzania wote, lazima walijue hilo kwanza. Timu yeyote iwe CRDB, iwe NBC, ukiona imetangaziwa na tarehe ya mchezo na Yanga na ikaleta timu, inatakiwa ipigiwe makofi. Inatakiwa ipigiwe makofi, ipewe pongezi, hongera.
Pige makofi.
Huo ni ujasiri mzito. Umenielewa? Kuna wanaume wanajiita wanaume wa shoka, sijui wamemeza mapanga, wamemeza marungu, wamemeza hadi masasi, lakini wameiogopa Yanga. Wewe unategemea nini kama mtu anakuwa anajitoa kwamba naenda kupambana na Yanga, nikamuone Yanga ni mtu gani au ni timu gani? Huyo anatakiwa apigiwe makofi na apewe hongera, heshima. Na mwisho wa siku mimi ningekuwa napendekeza kwenye bodi yetu ya ligi, mwisho wa msimu tunapomaliza, timu zote zilizocheza na Yanga zipewe tuzo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.